إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah cha Sheikh, kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sharh ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, lakini risala yake original ambayo anaisherehesha yeye imetungwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Na tuko katika babul janaiz, bado tunaangalia, na jana tuliangalia kwamba panachokiwa kufanya dawa kwa kutumia kuchoma moto, na panapendezesha kufanya himya. Himya ni kuhami, maana kumzuia mtu kutumia vitu ambavyo vinamletea madhara kutokana na magonjwa yake, ndio kuhami kwenyewe, sio kutafuta mahirizi tukabandika, la, hapana. Leo tunaangalia katika kauli yake aliposema Shekhe, wa yahrumu bi muharramin, na ni haramu vile vile kutumia kufanya dawa kwa kile kitu ambacho kimeharamishwa, aklan wa shurba, kula na kunywa. Ikiwa ni haramu kula, haramu kunywa, basi kitu hicho kutumia kuwa dawa ni haramu vile vile, huwezi kutumia kufanya dawa. Pia wasautan malha, na vile vile sauti za mambo ya nyimbo nyimbo hizi au vyombo vile vya muziki sauti zake kufanya kwamba ndio dawa, yote ni haramu, haijuzu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tadawu biharam, msijitibu, yani msitumie dawa kwa vitu vya haramu, msijitibu maana kwa vitu vilivyokuwa vya haramu. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhe, anasema yahrum atadawi bidawai muhram, na ni haram kutumia dawa, yani kujitibu kwa dawa ambayo ilikuwa ya haram, sawaan sawa sawa, kana maakulan, sawa sawa ikiwa dawa hiyo ni kitu cha kuliwa, au mashruban, au kitu cha kunywewa, au masmuan, au kitu cha kusikiliza tu hivi, kalghinai, kama nyimbo, wala alati alhawa allahwa, na vyombo vile vya michezo michezo, nyimbo nyimbo zile, kama alati za muziki zile na vinanda, mfano wasema slogan yani yale vinanda vinapuliza puliza, manai yenu hayo mnapuliza katika mkasema madufu wenyewe, yote haya hayafai kuwasikiliza haya. Anasema wa hadithu la tadau biharam, na hii hadithi iliyosema msijitibu kwa vitu vya haramu, rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 3874 ana Abi Darda, kutoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu. Wa fi isnadihi, na katika isnadi yake kuna Thalaba bin Muslim, kuna Thalaba bin Muslim, wa huwa majhulun alhal, na yeye huyu hali yake haijulikani huyu mtu. Lakini wayadullu litaharimi tadawi bilharam, na kinachojulisha kuharamu wa kutumia dawa kwa vitu vya haramu, yani kujitibu kwa vitu vya haramu. Hadithu Abi Huraira, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ani dawai lkhabith, kutokana na kutumia dawa ya vitu vichafu vibaya vilivyokuwa havifai vya haramu. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, ameisimulia Abu Daudi katika rakamu 3870 biisnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni hasan. Wayadullu lidhalika aidan, na inajulisha jambo hilo vile vile kwamba kutumia kujitibu kwa vitu vilivyo vya haramu ni haramu. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma sa'alahu an tadawi bil khamri, liman, kwa yule ambaye sa'alahu, alimuuliza yeye, an tadawi bil khamri, kutumia dawa kwa ulevi, yani ajitibu kwa kutumia ulevi. Inna, akasema innahu laisa bidawa, akasema hiyo sio dawa, bal walakinahu daun, lakini hayo ni maradhi, huo ulevi ni maradhi, sio dawa. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakamu 5141. Hii kutoka kwa Wail ibn Hujr, Kutoka kwa Wail ibn Hujri radhiallahu anhu, Allah amuiradhi. Kwa hiyo darsa yetu inshallah itaishia hapa hapa, hataendelea mbele zaidi kwa sababu wakati wenyewe umekwisha tena inshallah taala. Lakini kitu tulichoelezea kwamba ni haramu kujitibu kwa kutumia vitu vya haramu, ikiwa kinywaji au kitu chakula au kusikiliza sauti za haramu, music, alati music, zile nyimbo, haijuzu kujitibia kwa vitu kama hivyo. Inshallah taala tutakuja kuendelea kesho katika kauli yake, na inaharamisha tamima wa hiya audatu au hirzun taalluqa. Inshallah hayo kesho tukijaliwa na Allah. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.